Niko na mshiriki mwingine ambaye naye amehudhuria mkutano huu wa siku 3 wa wadau wa uvuvi. Habari za asubuhi.
Salama, sijui habari yako dada.
Salama. Hapa mbele yako naona kuna vifaa vingi, lakini kuna vitu kama maua maua, sijaelewa, hebu tufafanulie. Wewe uko hapa kama mdau, mfugaji ama mvuvi?
Mimi nipo hapa kama mdau ambao nimetokea PETSVILLA. PETSVILLA ambao tunashughulika na masuala ya samaki wa mapambo. Tunauza pia katika duka letu filter, kwa mfano kama hii hapa. Kama hii hapa, hii ni filter ambayo filter hii ina nguvu, inasafisha maji. Inachuja mkojo wa samaki na inachuja mavi, vumbi vumbi zote zinazotokana ambazo zinapatikana ndani ya aquarium na kuweka maji safi ili na samaki waweze kusurvive vizuri na maji yanakuwa clear. Hii tank, hii aquarium ambayo unaweza ukaseti ndani kama maua unavyoona ndani yalivyo, kuna maua tofauti tofauti ambayo unaweza ukaseti na ukaweka samaki wako aina mbalimbali, wale wadogo wadogo. Na pia hiyo aquarium unaweza ukaweka ndani eneo la sebule, aidha hata chumbani kwako ukihitaji zaidi.
Ika kama sehemu ya mapambo.
Ni sehemu ya mapambo ambayo inapendezesha nyumba. Katika samaki unaoweka pia kuna chakula ambacho hiki hapa ni aina ya chakula ambayo unaweza ukawapa samaki, na hiki chakula kulingana na samaki ulionao unaweza ukatumia miezi miwili au mitatu. Ni wewe jinsi gani unavyowapa kwa siku mara ngapi na wingi kiasi gani ulionao hao samaki.
Kwa hiyo humu ndani kuna maelekezo yote ya namna unavyoweza kuwapa chakula hiki. Yako maelekezo yote ya namna ambavyo unaweza kuwapa hiki chakula.
Hicho maelekezo yake ni wewe mwenyewe idadi ya samaki. Ndio sisi wenyewe tunakupa kulingana na idadi yako ya samaki ulionao kwenye tenki lako.
Umeshiriki mkutano huu kwa muda wa siku 3. Una kipi ambacho utaondoka nacho?
Kwanza nimefurahi kwa sababu nimejifunza vitu vingi katika huu mkutano na mambo mengi sana nimeyaona. Kuna furahi sana tumepata elimu pia jinsi gani, nimekutana na wenzangu mbalimbali, nimejua pia katika kulima zao la mwani, nimejua pia wenzangu pia wanafuga vipi samaki, nimekutana na maafisa mbalimbali ambao wanashughulika na swala la uvuvi. Nimejifunza vitu vingi sana.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba ukirudi unaweza kuachana na hiyo ukaingia kwenye mwani?
So sina maana hiyo kwa sababu nimejifunza hiyo, nimedokezea kwa mwenzangu mwani kwa sababu naye anasema kwamba ni dawa, analima chini ya bahari. Kwa hiyo mwani nilikuwa siujui pia naye nimeujua kutoka hapa.
Basi mimi nikushukuru, nikutakie mafanikio mema.
Asante na.